Yaani mchezaji ambaye ana quality ambayo anaweza kuja kucheza kwenye ligi yetu na akaongeza ubora kwenye ligi yetu. Kumbuka ni ligi ambayo imekuwa ni bora sana kwa miaka hivi karibuni kwa sababu ya wachezaji wa kigeni ambao wamekuja kucheza kwenye ligi yetu na wamekuwa na ushindani wa kutosha. Nazungumza wachezaji kama kina Pacome Zouzoua, kina Elie Mpanzu, kina Stephane Aziz Ki, wamefanya ligi yetu kuweza kuwa bora sana, bila kusahau kina Fiston Kalala Mayele, raia mwingine kutoka Kongo ambaye alikuja kucheza kwenye ligi yetu na alifanya kuwa miongoni mwa ligi ya kuvutia kuweza kutazamika, bila kumsahau Henock Inonga Baka ambaye tulikuwa tunamzungumza kwa muda mchache uliopita hapa. Kwa hiyo Ibrahim Keita ni miongoni mwa wachezaji wengine ambaye pia kama angekuja kwenye ligi yetu ingekuwa ni miongoni mwa sajili ambazo zingekuja kuongeza chachu ya ligi yetu kuendelea kuvutia. Kwangu mimi binafsi ninachopenda kwa Ibrahim Keita, kwanza ni mchezaji ambaye yuko ni mrefu, ambaye anacheza kwenye upande wa fullback. Ni nadra sana kuweza kumkuta fullback ambaye ni mrefu na anacheza kwenye upande wa kulia, lakini Ibrahim Keita licha ya urefu wake, lakini alikuwa na uwezo wa kucheza vizuri sana kwenye upande wa kulia na ilikuwa inamsaidia kwenye mipira mingi ya juu kuweza kuwin. Kumbuka walinzi wengi wa pembeni sio warefu, kwa hiyo wingers au strikers walikuwa wanapata advantage ya kwenda kupokea mipira ya juu kutokea pembeni, kwa kuwa wanaamini kabisa ni rahisi kuweza kumshinda kuwania mpira wa juu fullback ambaye sio mrefu. Tumeshuhudia watu kama kina Israel Mwenda, kina Kibwana Shomari wana struggle sana wanapokutana na winga ambaye ana umbo kubwa au winga ambaye ameenda hewani kuweza kugombea naye mipira wa juu. Kwa hiyo kwa Ibrahim Keita ni mchezaji ambaye kwenye eneo lake la kiulinzi alikuwa bora sana kutokana na kimo chake, ana uwezo wa kuwania mipira ya juu, lakini pia kutokana na urefu wake, miguu yake pia ni mirefu, ilikuwa inamrahisishia kuweza kufanya tackling, inamrahisishia kuweza kuingia uvunguni kupora mipira pamoja na kufanya blocking. Kwa hiyo kwenye attribute za kiulinzi Ibrahim Keita alikuwa bora sana kuweza kuhakikisha kwamba TP Englebert Mazembe upande wao wa kulia unakuwa bora. Lakini sifa yake nyingine kubwa ambayo tunazungumza hapa kwenye eneo la modern fullback ni kuweza kuoverlap kwenda kutengeneza nafasi. Ibrahim Keita ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kufanya movement kwenye dakika 90 pasipo kuona kwamba energy yake imepungua. Ana uwezo wa kwenda juu kupiga cross akarudi chini kuja kuzuia kwenye dakika nyingi zaidi za mchezo. Kwa hiyo kama angekuja Tanzania hususan Young Africans ambao alikuwa anatajwa mara baada ya majeraha ya mara kwa mara kwa Yao Kouassi Attohoula, na mimi ningeweza kuwa ni miongoni mwa sajili bora sana. Lakini kwenda Esperance de Tunis unaweza kuona kwamba ni timu ambayo ni ina uchumi mkubwa kuliko Young Africans, ndio maana imekuwa rahisi kuweza kuwa beat Young Africans kuweza kumpata mchezaji wa kariba ya kina Ibrahim Keita ambaye kwangu mimi ni top top defender kwenye upande wa kulia.